Nilivyotambulishwa, mimi naitwa Imani Dominic, ni mwenyekiti wa chama cha kuogelea, na mwaka huu Tanzania ni wenyeji wa mashindano ya kanda ya kati, kanda ya tatu ambayo ni inajumuisha nchi 11 za Eastern Central Africa, alafu na tumealika kanda nyingine kutoka kanda zone 4 mpaka sasa ambao wamesha confirm kutoka nchi nyingine ni Zambia wamesha confirm, Eswatini wamesha confirm, South Africa wamesha confirm. Sasa tunajumulisha na hizi za East Africa, Tanzania, Kenya, Tanzania, Uganda, Sudani, zote kwa ujumla. Kwa mpaka sasa hivi tuna nchi ambazo ni 11 ambazo zimesha confirm. Sasa haya mashindano makubwa yanahitaji utayari wa nchi, inahitaji utayari wa vyombo vya habari. Tunashukuru mmefika hapa siku ya leo. Tunaanza na nyie, na mimi nitaendelea na nyie, mzidi kupaisha mazingira yetu ya maandalizi. Uwanja utakaotumika ni hapa wa Gymkhana. Tunashukuru uongozi wa Gymkhana Club ambao umeweza kutudhamini uwanja. Tutatumia pool ya mita 25 ndio itakayotumika, na timu yetu ya Tanzania itakuwa na timu A na B kama ambavyo wenzangu wametangulia, na maandalizi ni makubwa. Watu wengi watakuja hapa kwa sababu mchezo wa kuogelea mwogeleaji anaambatana na baba na mama na shangazi. Kwa hiyo ni wengi ambao huwa wanaenda na timu yetu za kuogelea hizi. Kwa hiyo tuna plead kwamba tuna serikali inatuunga mkono leo, tunavyoona kwamba baraza la michezo tuko nao bega kwa bega, wamekuwa wakitusupport, na kwenye hili hapa ni matumaini yetu kwamba watalibeba hili, ni letu na ni lao. Tunaiwakilisha nchi, tunajenga mchezo. Mabaraza mengine yanayohusika kama ya utalii ndio muda wa nafasi nzuri ya kuweza kujitangaza na sisi vivutio ambavyo tuko navyo hapa Tanzania. Kwa hiyo matumaini yangu kwamba Wizara ya Utalii na yenyewe tutaengage nao kwa maana ya kuandaa haya mashindano. Niwashukuru mwenyekiti wa maandalizi Hadija ambaye anaendelea kutu support na kuandaa timu kwa vyote. Kwa hiyo katika sponsorship yetu kwa makampuni ambayo tunaomba, japo tuna brochure ya sponsorship ambayo tumeiandaa, ina kila kitu humu ndani na bajeti imeainishwa humu ndani kwa maana ya kuendesha mashindano na bajeti nyingine kwa ajili ya kuandaa timu yetu ya Tanzania kwamba iweze kuwa imejiandaa kisaikolojia, ina jezi nzuri, ina mavazi mazuri, itakula, ili iweze kupambana na hao wengine ambao wanakuja. Kwa hiyo kwa sababu mchezo ni huu unakuwa na nafasi naitumia kwa kuwaomba zaidi kupata sapoti. Vyombo vya habari vingi huwa tunaonyesha mchezo wetu live, kwa hiyo itapata nafasi ya kuonekana live kwa siku hizo 4 ambazo tutakuwa busy kwenye maji.
Tanzania tunakwenda kuhost mashindano ya kuogelea ya aquatic kwa ujumla ambapo yatafanyika tarehe 17 mpaka tarehe 20. Nikianza Kana ni nini? Kana ni shirikisho la mchezo wa kuogelea katika Afrika. Na sisi Tanzania ni tuko katika Kana ya Zone 3. Katika Afrika tumegawanyika katika makundi manne ambayo kuna Zone 1 ambayo ni North, ni yale nchi zote za kaskazini, alafu tuna Zone 2 ambayo ni nchi za magharibi, Zone 3 ambayo tuko sisi East Africa, na Zone 4 ni nchi za South Africa. Kwa hiyo Southern Africa. Kwa hiyo sisi ni Kana Zone 3 ambazo kuna nchi 11, na hii ni mara ya pili kwa Tanzania kuhost mashindano haya. Mara ya kwanza tulihost mwaka 2017 na sasa hivi wamerudi tena katika sisi kuhost. Aina ya mashindano ambayo yatafanyika, tutakuwa na michezo ya aina nne. Mchezo wa kwanza utakuwa ni mchezo wa kuogelea bwawani, ambapo hii ni inaenda kwa umri tofauti kuanzia miaka 11, ambapo tumewagawa katika kategori 4, miaka 12 na kushuka chini, alafu miaka 13, 14, 15, 16 na 17 na kuendelea. Na pia tutakuwa na mchezo wa masters. Masters ni mchezo ambao unaogelewa pia bwawani, lakini umri wao ni kuanzia miaka 25 na kuendelea. Vile vile kwa mara ya kwanza Tanzania tunakwenda kuhost michezo miwili.
Ambao ni water polo, ni mchezo ambao unachezwa katika maji kwa kutumia mpira, na pia mchezo wa kuogelea katika maeneo ya wazi ya maji ambayo tunaita open water. Michezo hii miwili ndio mara ya kwanza Tanzania ambapo tunaenda kuhost, na tuko tayari na timu zetu zilisha kujaribu kushiriki nje na sasa tumekuja kwetu na tutafanyia baharini open water.
Jambo la kisera lingepata majibu mazuri sana kutoka wizara, lakini kwa sababu mimi ni baraza pia ni sehemu ya wizara, mikakati ipo pale pale na inaendelea. Mambo ya serikali yana mipango yake ya muda mrefu na muda mfupi. Kwa hiyo hili la swimming pool pia ni miongoni mwa vipaumbele, kwa sababu miundombinu ambayo serikali inatarajia kuijenga ni mingi, sio hiyo tu, lakini within it ndani yake kutakuwa na hizo program pia za swimming pool. Hata master plan ya uwanja wa Benjamin Mkapa, labda niwaambie tu, ukisoma master plan yake ndani yake ina eneo la swimming pool. Kwa hiyo ni katika zile phase za namna gani tunaenda on board, wanaanza na hatua hii, wanaenda na hatua nyingine, lakini hiyo ahadi ipo na itakwenda kutekelezwa.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
ndiyo za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.